Ina maana gani kwa huyu mchezaji kutoka England kwenda Jamaica?
Januari 22 alipatwa na kesi ambayo ni inahusu masuala ya unyanyasaji wa kingono, ubakaji,
Hii scenario pia inamkuta. Hii inakuwaje? Yaani kwama ni mazoea ambayo amejiwekea ama ni ule ustaa ambao umeuzidi?
utamaduni hizi tofauti.
Yeah.
Unajua neno kubakwa kwa wenzetu Ulaya limerahisishwa sana.
Yes. Baada ya kuishi katika nchi ya England kwa zaidi ya miaka 23, hatimaye ameweza kupata utaifa wake wa Jamaica. Ni nani huyo ambaye amepata huo utaifa na kwa nini amehangaika ama ametafuta kupata huo utaifa wa Jamaica? Endelea kusalia na FGA TV na hii ni Sports Recap ya FGA TV, na hapa ni upande wa kimataifa zaidi. Tunaenda kumwangazia huyo mchezaji ambaye yeye ameamua kuchukua utaifa wa Jamaica. Kipi kimemsukuma kuchukua utaifa huo na kuacha utaifa wa England? Yuko hapa Kepo Benedicto ambaye atakupa uchambuzi kundani zaidi kwa nini amefanya hivyo, zipi faida ambazo ameziona yeye katika kwenda kwenye huo utaifa wa Jamaica. Naye kuongozea kipindi hichi ni Neema Kayugwa. Twende break fupi, tukirejea tunaanza. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, kama nilivyokujuza hapo awali, na hii ni upande wa kimataifa zaidi. Tunaenda kumwangazia Mason Greenwood ambaye yeye ameweza kuacha utaifa wa England baada ya miaka 23. 2021 alizaliwa, lakini ni miaka 23 imepita sasa, hatimaye ameenda kupata utaifa wake wa Jamaica. Kipi kimemsababisha kwenda kuomba huo utaifa? Kiepo yuko hapa kwa ajili ya kutujuza hii ina maana gani kwa huyu mchezaji kutoka England kwenda Jamaica. Ameona kipi kwenye upande wa timu ya taifa ama utaifa wa Jamaica kwa upande?
Ya, unajua unapomtaja Greenwood, Greenwood sio yule mchezaji ambaye anaweza kusema labda England ilikuwa bahati mbaya. Hapana, yeye ni mzaliwa pale, kazaliwa Brentford pale nchini Uingereza. Kwa ni mchezaji ambaye amezaliwa pale, makuzi yake ya soka alikuwa pale Manchester United hadi anakuwa, alikuwa ni miongoni mwa mazao bora sana ya Manchester United kutoka katika academy yao. Anapanda kwenye timu ya kubwa, anapanda msimu wa kwanza wa pili, tuliona ni future kubwa, yani ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Ndio ule msimu ambao Ronaldo anarejea Manchester United, anakuja, kulikuwa na combination nzuri sana kati yake yeye na legend Cristiano Ronaldo. Alifanya kazi kubwa. Ndio msimu ambao Ronaldo alifunga magoli 18 kwenye Premier League aliporejea tu. Baadaye msimu uliofuata mambo yalikuwa magumu kidogo, ule wa 21 22. Januari 22 alipatwa na kesi ambayo ni inahusu masuala ya unyanyasaji wa kingono, ubakaji na vitu kama hivyo. Alikuwa na mashtaka kama hayo. Kwa baada ya kesi tu mambo mengi yalitokea. Kwanza Manchester walimsimamisha kutrain na timu yao kubwa, lakini wadhamini wengi sana walijiondoa kwake. Baadaye hali ikawa ngumu, ile kesi ikaunguruma sana, ikaenda kutokea Januari ile 22 mwaka 2022 hakurudi tena uwanjani kucheza.
Yes.
Kwa msimu wote ulivyoisha alikuwa bado yupo kwenye kesi. Sasa bahati mbaya baadaye mwanamke ambaye alienda kumshtaki ndo mwanamke ambaye leo hii anaishi naye na amepata mtoto mmoja.
Mshtaki.
Yeah. Kwa ni mwanamke ambaye baadaye alibidi aende mwenyewe kulainisha kesi sio kubwa sana. Kwa baadaye akakutwa hana hatia Greenwood. Baada ya kukutwa hana hatia, unajua wenzetu kidogo wanaamini kwenye brand. Yaani wanapambana sana kwenye brand.
Kwenye brand.
Kwa sasa baadaye Manchester wakamtoa kwa mkopo kwenda Getafe ya pale nchini Spain. Baada ya kwenda kule, wakati kambi yake ilikuwa inapambania Greenwood apate hata national team call up. Lakini watu wa national team ni kama mioyo yao pia ilikuwa imekufa kwamba inawezekanaje huyu ana kesi kama hii alafu akaja. Wenzetu wanaamini sana hivyo vitu. Yaani ukishakuwa na kesi ambayo inahusisha unyanyasaji wa ngono, sijui ubakaji, wanaamini sana kwamba utaenda kudestroy ile image ambayo wao wametengeneza.
Wameiweka ya.
So walipoenda Getafe mambo yalikuwa magumu, kwa mchakato ulibidi uanze pale pale wakiwa Getafe kutafuta timu ya taifa ambayo atakwenda kuichezea. So aliopt kuichagua timu ya taifa ya Jamaica. Kwa hiyo msimu tunazungumza ni msimu wa 2022 2023 akiwa Getafe. So baada ya pale ametoka pale akarejea akaenda nchini Ufaransa Marseille, ambaye amecheza msimu huu wa 2024 2025. Alikuwa na wakati bora sana sana sana. Ameweza kucontribute magoli mengi sana akiwa na Marseille na tunasema ndio second top scorer kwenye ligi ya Ufaransa msimu uliopita. Kwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafanya kazi kubwa sana kwenye klabu yake. Baada ya hapo nadhani process za kupata uraia wa Jamaica zimekamilika na kapewa sasa uraia Wa Jamaica. Na niwapongeze sana kambi ya Greenwood, bado kijana mdogo miaka 23, maana yake wanakwenda kupata manufaa makubwa sana kwao. Na wakati mwingine pia tusilazimishe vitu. Kuna wakati unaweza ukakaa sehemu ambayo watu wanakuona kwamba kama kesi ilikwenda ikaisha, alikuwa hana hatia, kwa nini bado muendelee kumzuia kurejea national team?
Yes. Yeah.
Sasa nadhani maamuzi sahihi na atashuhudia kijana mdogo mwenye kipaji akicheza Jamaica. Yeah.
Kwa position anaocheza yeye, taifa la Jamaica linaenda kunufaika vipi kwenye upande wa national team?
Yeah, cha kwanza mimi kama Greenwood akilindwa katika ubora ule ule, cha kwanza anakwenda kuwa mchezaji ambaye atakuwa ndo shujaa kwenye timu ya taifa ya Jamaica. Unajua Jamaica sio mataifa ambayo yana wachezaji wengi sana ma superstar au wanafanya vizuri sana duniani.
Yeah.
Ni mataifa machache sana, ni wachezaji wachache sana kutoka Jamaica. So ninaamini ni mchezaji ambaye atakwenda kuibeba nembo ile ya Jamaica kwa nature ya jinsi alivyo. Ni mchezaji mzuri, anaweza kuscore vizuri sana akitokea pembeni na amekuwa na wakati bora sana toka akiwa Manchester United, lakini pia toka akiwa hata national team pia mara kadhaa ambazo aliitwa timu ya taifa ya Uingereza alionyesha ubora ambao tunauzungumza. So kwangu mimi ninaamini anakwenda kuwa shujaa mpya kwenye timu ya taifa ya Jamaica. Yeah.
Tukitoka kwa upande wa Greenwood ambaye ameamua kwenda Jamaica kuchukua huo nani uraia. Kuna hii scenario nahisi ni kama mazoea sasa imekuwa kwa upande wa wachezaji wengi wa bara la Ulaya. Hii scenario ya kukutwa na hizi kesi za udhalilishaji. Tumemwona huyo pia naye mwaka mzima, msimu mzima hajafanikiwa kucheza. Lakini pia kwa mchezaji huyu Hakimi ambaye wa PSG naye hii scenario pia inamkuta. Hii inakuwaje? Yaani kwama ni mazoea ambayo wamejiwekea ama ni ule ustaa ambao umeuzidi. Lakini kwa bara la Afrika hatujai kusikia hayo mambo. Zaidi utasikia kwa wachezaji wengi wanaocheza ligi za Ulaya.
Yeah. Huko Afrika huwezi kusikia kwa sababu ya kitu kimoja. Unajua sisi utamaduni hizi tofauti.
Yeah.
Unajua neno kubakwa kwa wenzetu Ulaya limerahisishwa sana. Yaani ni jepesi sana. Yaani Ulaya ukisikia mtu amebaka, sio kwamba huyu alitumia nguvu, sijui akamtisha mtu na kisu, sijui nini. Yaani simple tu, mtu atasema amenibaka. Yaani kwa mfano, sio vizuri sana kuyazungumza haya mambo. Kwa mfano kwenye mahusiano tunafahamu, si ndio? Ya kwenye mahusiano ikitokea mwanamke akalazimishwa kufanya kila kitu, yani kwa sababu mwanamwenza wake anahitaji, si ndio? Ulaya wenzetu wanatafsiri kwamba amebaka bila hata hajatumia nguvu, yani hata hajatumia nguvu, Ulaya wanatafsiri kama amebakwa.
Hata kama akiwa anaondoa.
Sasa kwamba umetaja issue ya scenario ya Ashraf Hakimi, si ndio?
Wachezaji wengi wa
Hakimi story yake pia inashangaza pia kwa sababu yeye anasema yule mwanamke hata hawakufanya chochote, lakini alimgusa tu mwilini akaambia kwamba alifanya jaribio la kubaka.
Ehe. Eh.
Tunamzungumza Thomas Partey leo ambaye ameondoka Arsenal na katika nyakati ambazo alikuwa anahitajika kuendelea kusalia, lakini leo hii ana kesi kubwa, ameenda Villarreal, lakini bado ana kesi kubwa ambayo inataja kwamba yeye ameshiriki kwenye nini, haya mambo ya unyanyasaji na kubaka. Kwa wenzetu kwa Ulaya ni rahisi sana, na kwa mtu yote ambaye anaishi bara la Ulaya, katika kitu ambacho kinaweza kumpoteza kwenye ramani ya nchi kama nchi za Ulaya ni hizi kesi za unyanyasaji wa kingono, kubaka, ni kesi ambazo wenzetu wanazichukulia katika hali ya juu sana.
Yeah.
Sijajua kwa taifa la Ulaya kuna maisha gani. Nafahamu Zuma, wakati fulani ilikuwa Zuma alikuwa amepatwa na kesi nzuri ya kumnyanyasa paka.
Mhm.
Yaani paka, sijui umenielewa, ikawa kesi kubwa sana.
Basi.
Kuna kati sijui chama cha wanyama kikafika hali ya juu, kikakabia juu sana, wakitaka afungiwe asicheze mpira sijui na nini.
Eh.
Kwa wenzetu wana complication nyingi sana. Ndio maana ukiona mchezaji ana survive anacheza bara la Ulaya, kuna vitu vingi sana. Vingi sana amevivumilia.
Amevivumilia.
Aulize hawa ma legend, hawa kina Samuel Eto'o hawa, waulize kina Didier Drogba hawa, wamekwepa vingapi?
Eh.
Vingi sana. Yeah.
Sawa, taarifa yake Greenwood kuhamia utaifa wa Jamaica inatukamilishia Sport Recap kwenye upande wa kimataifa, na hii ilikuwa ni Sport Recap ya FGA TV.